Pius Secondary School yenye usajili namba S1369 iliyoko barabara ya Tuangoma, kilomita 1 kutoka Kongowe Mwisho, wilaya ya Temeke, mkoani Dar es Salaam, inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza na cha tano 2020. Shule ni ya bweni wavulana na wasichana. Shule ina mazingira mazuri sana na tulivu kwa mwanafunzi kujisomea. Pia inazo nafasi kwa wanaohamia kidato cha kwanza na kuendelea. Shule ina uongozi na walimu mahiri waliobobea katika ufundishaji na malezi bora kwa mwanafunzi kimaadili. Shule inacho kituo cha watahiniwa kujitegemea, yani form 4 na form 6 lisita. Kozi za pre-form 1, pre-form 5 zinatolewa bure shuleni. Shule inafundisha tahasusi zifuatazo: PCM, CBG, PCB, PGM, EGM, HGL, HGK, HKL, HGE na EKA. Fomu zinapatikana shuleni kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi. Hakuna mtihani wala interview. Udahili wa kidato cha tano utazingatia matokeo mtihani kidato cha nne. Tafadhali fika na result slip ya matokeo ya kidato cha nne. Iwapo unazo sifa stahiki utapewa joining instruction ili kujiunga na masomo kidato cha tano. Fomu zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 tu. Ada zetu ni nafuu sana. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0655 817190 au 0754 617352. Kwa mafanikio ya mtoto na taifa, karibu Pius Secondary School. Pius is the best guiding light.
Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine wa michezo tena ya Bongo Info TV. Hii ni Info Sport ambayo inakujia kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba, kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Kama ilivyo kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali, basi huu ni wasaa mwingine tena, tunaomba tuazime masikio na macho yako kwa takriban dakika chache hizi tuweze kujuzana yale ambayo tumekuandalia na leo kupitia meza yetu, lakini pia dawati letu la michezo la Info Sport. Tuko na Samata Ali Samata, bwana Ali Samata, ambapo tunaambiwa baba Samata aibuka na ujumbe mwingine kwa mwanae. Wote tunafahamu kwamba kuna issue ambayo inaendelea kuhusiana na Samata na Aston Villa, kwamba mshambuliaji lakini pia baba mzazi wa mshambuliaji wa Aston Villa ya nchini Uingereza Mbwana Samata, mzee Ali Samata amemtaka kijana wake huyo abadili mwenendo katika klabu yake hiyo mpya ili kuhakikisha anakuwa bora zaidi ya alivyokuwa KRC Genk ya Ubelgiji alikotokea. Samata amesajiliwa katika klabu ya Aston Villa hivi karibuni akitokea Genk kwa dau la pound milioni 8.5 huku akijiwekea rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kujiunga na timu hiyo inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza ama England. Aidha, nahodha huyo wa Taifa Stars tayari ameshaichezea timu hii yake hiyo mechi mbili ikiwa ni dhidi ya Leicester City katika nusu fainali ya Carabao Cup ndani ya dakika 65 huku akishindwa kufumania nyavu licha ya kukosa bao moja la wazi. Lakini pia juzi Jumamosi, Samata alifunga bao lake la kwanza tangu ajiunge na timu hiyo, pia ikiwa ama likiwa ni bao pekee kwa Aston Villa ambalo hata hivyo walishindwa kutamba ugenini mbele ya Bournemouth ambapo Bournemouth waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mzee Samata alifunguka kuwa kama mzazi amejisikia vyema kuona mtoto wake yuko ama anakipigia katika ligi kubwa duniani, lakini amemtaka aongeze juhudi zaidi ya alivyokuwa mwanzo. Anasema, nimefurahi kuona mwanangu anakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kubwa duniani, kwani mzazi yeyote amekuwa akipenda kuona mwanaye anafanikiwa na kufika mbali na pia kufikia mafanikio. Anasema kitu ambacho nimemtaka akifanye kwa sasa ni kuhakikisha anaongeza juhudi mara mbili zaidi ya ile aliyokuwa nayo akifanya kule Genk, kwa kuwa ligi hiyo ni kubwa na ina ushindani zaidi. Hivyo ajipange tu kuhakikisha anakuwa katika kiwango bora. Ndivyo alivyoweza kusema mzazi baba wa Mbwana Samata. Bwana, na pia nikihama hapo nikiangalia habari nyingine inasema kuwa